Kuna wakati hata tulikuwa tukiingia huko ndani, mnakimbizwa, mnatupanisha hizo masamaki. Maaskari huko ni wabaya, walikuwa wanakimbiza mtu, unasikia tu fulani alishikwa, akachapwa, akakunyisha hiyo maji ya sewage nini nini, na akapelekwa ndani.
Kai.
Sasa si wakati tuliingia hivyo ndani, mi nilikuwa nasikia tu story tu na watu. Tuliingia huko ndani venye tu tumetolea samaki, tukasikia boat ndo hiyo, na ni usiku. We uko na mtungi, una imagine we uko na mtungi, yako na boat iko na machine, iko na engine, utawezana kutoroka aje?
Hawezi.
Wenzangu nao walikuwaga nje nje kabisa. Sasa hao waliweza Mi sasa wakati niliona hiyo boat, mi najua kuogelea, nikaacha kamtungi kangu nikaogelea.
Kupenya. Kuogelea.
Lakini sasa ile kupiga maji wakanisikiaga, wakanikimbizaga, wakakuja wakanishikaga. Kunishika wakaanza kuniambia aje, kijana, wewe ulikuwa unataka kujiua, na sasa juu una maisha, una haja na maisha yako, wacha tutakufunza venye watu kama nyinyi wanataka wanatakanga.
Kujiua. Wanatakanga.
Nikafikisha nje ya maji sasa hapo hivyo ndio sasa kabla ningojee gari sasa ya kunibeba inipeleke sasa police station. Kufika hapo wakaanza kuongea wakasema, hey, huyu kijana ametuchokesha sana kumunini kumtafuta ndani ya maji nini nini. Kumbe wananipangia venye watanipiga. Walinipigaga sasa hapo hivyo mateke nini nini mafimbo kunieka hapo hivyo chini. Samaki nilikuwa nazo hapo hivyo wakanikulisha, wakaanza kuniambia nikule, wakaniinamisha hapo wakaniambia nikunywe hadi hiyo maji yenye iko huko hivyo. Na unajua hiyo ni sewage, hiyo si ati ni lake ya nini, juu hata hiyo maji inakuwa na chumvi mingi sana, ni sewage. Sasa wakanikunyishia hiyo maji na wananiambia nikunywe ama waniue na wanipee wanyama, wanipee hapo hivyo wanyama mimi nikule, nikuliwe nisaulike.
Kai. Na washaiua mtu wakampea kwa wanyama?
Wameua wengi sana huko.
Kai.
Sijui kama last year ulisikia kijana alikuwa anaitwa Brian. Brian hata wa leo hii mwili yake haijaipatikana.
Alipewa kwa wanyama?
Alipigwa tu, kitu yenye ilipatikana huko tu ni viatu, ni kiatu tu. Ni kiatu peke yake, mwili yake haijaipatikana hadi wa leo hii.